Hoteli hii mpya ya ndugu yetu Saidi Mahonda, na amenialika mimi na meya wetu wa jiji la Dar es Salaam kuja kumsupport, lakini kuizindua na wateja waambiwe faida na ubora wa vyakula ambavyo viko hapa. Sasa mimi nimekuja hapa kama mbunge wa jimbo hili na maeneo haya yana watu wengi sana na demand ya hoteli ni kubwa sana. Kama unavyoona kulikuwa na hoteli nyingi sana za aina chakula kama hii ya Mandi ambayo ukiingia unabidi ungoje foleni. Lakini sasa ukizama huko juu, eneo ni kubwa, liko linapendeza, lina circulation ya upepo ya hewa ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi nampongeza sana ndugu Saidi. Lakini kubwa mimi naye aliuliza kuhusu ajira. Hapa tumeambiwa ameajiri Watanzania 25. Kwa hiyo sasa hiyo ni kodi kwa serikali, na nao wataalamu wawili watatu ambao wataendelea kuwafundisha Tanzania, baadaye wale wataalamu wataondoka. Kwa hiyo mimi nampongeza ndugu Saidi kwa biashara zake, ana biashara nyingi, lakini sasa leo ameamua kuingia kwenye biashara ya chakula, kitu ambacho kwa kweli na tumejaribu chakula juu, samaki na mandi na mambo mengi mengi, shilingi 8,000 tu. Kwa hiyo kwa na nyinyi vivyo nafikiri mtaona juu mtakula vivyo, mtaona kimoyomoyo, msiseme nawachelewesha nataka kwenda kula, au sio? Kwa hiyo nimkaribishe meya naye aseme mawili matatu.
Asante.
Chochote mheshimiwa ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na tukio hili, hasa hasa kama fursa za ajira kama hizo zimepatikana hapa?
Asante. Kwanza nichukue fursa hii ya kumshukuru ndugu yetu Saidi kwa kuweza kutualika mimi na Mheshimiwa Naibu Spika kakaangu Zungu, lakini nimpongeze kakaangu Zungu namna alivyokuwa mwepesi katika matukio kama haya.
Yeah.
Unapomwalika ukiwa na shughuli yako, kama anawasa anakuja. Lakini vile vile nimefarajika kwamba wameweza kumsaidia Mheshimiwa Rais katika changamoto kubwa ya ajira, na ajira hapa ziko za watu takribani 25, wote ni wazawa, ukiwaondoa hawa watatu wa Yemen kwa ajili ya yale mapishi. Kwa mimi nimshukuru sana ndugu yetu Saidi, kwa kweli ameendana na kauli mbiu ya Mama Samia kuhakikisha kwamba vijana wake wanapata ajira, na sisi kama jiji tunafarajika kwa sababu ajira hizo wamepata watu wetu. Na hii sehemu ni waombe tu wananchi kwamba waweze kufika, bei za vyakula ni rahisi, na nimefurahi kuna masuala ya kodi kwa watoto wadogo, kwa hiyo wanaweza wakaenjoy, na hii wanatupendezeshea mji wetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii ya kuwashukuru sana kwa jambo jema hilo walilofanya la kubuni mradi huu katika eneo hili la Kariakoo ambao lina population kubwa ya wananchi lakini wenye kipato cha kawaida. Yeah.
Basi nakushukuru sana mheshimiwa.
Sawa.
Sawa.
Wito wangu wafuate mfano kama wa kakaangu Saidi hapa ni kwamba waanzishe ajira kama hizi, lakini vile vile wazingatie wazawa kuweza kupata ajira.
Sawa sawa.
Yeah.
Nashukuru sana.
Shukrani.
Ya, naitwa Mr. Lodni Aba Katalaya. Nipo hapa Yemen Mandi kama supervisor katika restaurant yetu. Aha, naza na
Tuambie idadi ya wafanyakazi, mheshimiwa amesema wako 25.
ya aha.
Kuna plani za kuongeza labda baadaye ama ndo tumeishia pale pale?
Ya, sasa hizi tumeanza vijana 25, ila baadaye kutokana na mwendeleo wa biashara utakavyokuwa ukaenda vizuri ndio tutaongeza ajira watu wengine. Kwa sasa tuko watu 25. Ila baada biashara ikiendelea vizuri tutaendelea kuajiri vijana wengine.
Labda restaurant yenu iko wapi? Tunapata vyakula vya aina gani na gani?
Restaurant yetu ipo Mkunguni na Livingstone Kariakoo. Vyakula ambavyo tunapata hapa kuna tunatoa mbuzi, mandi ya mbuzi, mandi ya kuku, mandi ya samaki.
Labda mmejipanga vipi katika swala zima la ushindani wa kibiashara, kwa sababu sio sehemu ya kwanza kuwepo hapa Kariakoo, ila kuna sehemu nyingine. Kwa nyinyi huduma zenu zikoje?
Kwa sisi tofauti wetu itakuwa ni huduma kwetu kwa wateja wetu itakuwa ni nzuri zaidi, kwa sababu sehemu ni nyingi ambazo zimefunguliwa, lakini kwa Kariakoo hapa kwa sisi uongozi wetu umejipanga vizuri, huduma tutoe huduma nzuri zaidi kwa ajili ya kuweza kucompete na watu wengine.
Labda bei za vyakula zikoje?
Bei zetu vya vyakula ni bei ndogo sana, ni kuanzia 10,000 mpaka 12,000, 10,000 12,000 ndio bei zetu.
Na ni mtu lazima aje hapa hapa ama mnaweza mkafanya hata delivery?
Ya, tunaweza tukadeliver, mtu anaweza kapiga simu. Sasa hivi tumeingia kwenye mitandao, unaweza kaingia, unaweza kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, ukaagiza, unaletea, unadeliver mpaka ulipo.
Rudia tena majina yako.
Mimi naitwa Lodni Aba Katalaia.